Yes, ni siku nzuri sana kupitia Sunga TV. Langu jina naitwa Emmanuel Alex, ndiye nakuletea moja kati ya interview ambayo leo imetubamba sana, tuko na sio mbaya. Tudili na tushare moja kati ya idea ambazo ndugu yangu anazifanya. Niko na Swalehe kupitia Sunga TV. So tunakwenda kuzungumza naye na ni moja kati ya maswala ambayo nitakwenda nikamuuliza siku ya leo, na hususan tunazungumzia industry ya filamu nchini Tanzania. Hapo tunazungumzia mamovie, matamthilia. Je, ni watu gani ambao kwake wamewapa respect na inakuwaje kwaje mpaka ametimba katika studio za Sunga Media. Nyuma ya kamera ni Geswadi ndiye ananipa picha kali hivi kama mnavyojibu kuona. Karibu sana ndugu yangu Swalehe.
Asante sana ndugu yangu.
Karibu sana kwenye studio za Sunga TV.
Poa poa.
Hebu tuzungumze kwa pamoja, tupige story mbili tatu. Najua kabisa ndugu yangu unafanya industry ya filamu Tanzania. Tukiachilia industry ya filamu hii, ni kitu gani ambacho kingine unakifanya baada ya kutokea hapa?
Kitu kingine cha kufanya, fanya biashara tu ndogo ndogo ndugu yangu.
Moja kati ya masuala ambayo watu wengi wanaanza kujiuliza, wewe umeanza mwaka gani sanaa na una miaka mingapi kwa ujumla kwenye hii industry yetu ya sanaa?
Nimeanza kama 2015.
2015 kwenye industry ya sanaa rasmi.
Yeah. Ndio.
Tunataka tuangalie ni muda ambao umeuanza na muda ambao sasa ulipofikia. Je, ni mafanikio gani ambayo unayo sasa?
Shukuru Mungu ameongezeka tofauti na zamani.
Tofauti na zamani kidogo.
Yeah.
So kazi zako sasa unahusiana na filamu zaidi au na tamthilia zaidi?
Nahusiana na filamu.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo, location, wapi unavyoandaa kazi zako? Na nijue tu wewe ni msanii au ni producer na ni msanii pia?
Mimi ni producer pia ni msanii.
Wewe ni producer pia ni msanii.
Yeah.
Ndio. Changamoto ambazo unakutana nazo kwenye kazi, tumezoea tu tunaziona tu kazi kuna mitandao ya kijamii huko na huko na huko, lakini changamoto zake huwa tunakuwa hatuzifahamu. Tunapokutana na wahusika kama nyinyi ndio inatujenga experience zaidi kuweza kujua changamoto ambazo mnakutana nazo maproducer pia na wasanii. Yani kucheza producer, kucheza na msanii, ni changamoto gani ambayo unakutana nayo?
Kwenye usanii hapo bwana, changamoto zilizokuwa hapo kwenye usanii. Msanii unaweza ukamuita, lakini unajua muda unakuta bwana tukutane saa 1, mtu anakuja saa 5. Kwa hiyo ile inakuwa changamoto kabisa yani. Hiyo ndio inayochosha zaidi.
Changamoto sana inakuwa kwenye muda, unamuita msanii saa 3 anakuja saa 5.
Yeah.
Ni misingi ambayo nyewe mmejiwekea au ndio ilivyo tu ilivyokaa?
Hapana, hapana haiko hivyo. Ila baadhi ya wasanii nahisi ndio wako hivyo.
Unawezaje kujimanage kama producer na unawezaje kujimanage kama msanii?
Kujimanage kama msanii na kujimanage kama producer. Wakati naingia kwenye labda najiwekea kwamba leo mimi nakuwa msanii, basi hiyo kazi ya producer namtafuta producer na produce vizuri. Au kama nasimama kwenye story, nasimama kama producer, basi nasimama kama producer kwenye usanii na kasi zingine.
Yes, hebu tueleze kidogo ndugu yetu Swalehe, ni story gani ambazo ulisimama kama producer na ni story gani ambayo ulisimama kama msanii?
Story ya na zaidi nimesimama kama producer, story ya Kikobo nimesimama kama actor.
Okay, ni story mbili hapo tunazungumza.
Yeah.
Na hizo ambazo amesimamia nani?
Producer hiyo story ya kwanza ya Kikobo amesimamia producer Kifumba.
Producer Kifumba OG.
Yeah.
Ndio, ya pili.
Ya pili nimesimama kama mimi mwenyewe Swalehe.
Okay. Katika industry yetu tuna watu wengi ambao sasa tayari wako wamesha click kwenye movie na tamthilia, wame click sana. Sasa nikupe challenge kidogo. Nikikuwekea hapa Isalito, alafu nikakuwekea na Ray, so au nikakuwekea na JB. Kati ya watatu ni nani ambaye utaenda naye?
Oa, Isalito mwanangu. Respect sana.
Isalito anakupa nini na nini?
Isalito kwanza anachomkubali kwenye action zake. Nimependa sana kwenye Bunji katisha mwanangu.
Okay. Umesema wewe sanaa umeanza mwaka gani?
Sanaa nimeanza 2015.
15. Okay, Kanumba ulikuwa unamfahamu vipi?
Kanumba nilikuwa simfahamu, ila nilikuwa nafuatilia kazi zake tu.
Kutoka Kanumba mpaka sasa ni vitu gani ambavyo vimeshake au ni vitu gani ambavyo vimeboreshwa zaidi kwa uonaji wako, kwa experience yako, kwa hii miaka ambayo toka Kanumba ameondoka? Je, kuna vitu ambavyo vimeongezeka au vimedrop kidogo kwenye industry yetu?
Kuna vitu vingi vinaongezeka na vijana kama vijana wanakuja moto sasa hivi.
Yeah.
Vijana wanakuja moto na mkiwemo nyinyi pia. Tuambie akaunti yako inaitwaje YouTube na kazi zako zinaitwaje YouTube?
Akaunti yangu inaitwa Waukae Media na kazi zangu, kuna kazi yangu ambayo ipo pale YouTube inaitwa Zaidi.
Bwana wa Tanzania, tumekwenda kumsikiza Swalehe. So hapo ulipo usisahau kusubscribe ndugu yangu Sunga TV na kugonga alama ya kengele ili kupata notification nyingi ambazo zitakuwa zinakujia kila siku, ambapo tunakuwa tunadondosha kazi zetu sisi ambazo tunaoji wasanii, changamoto zao ambazo wanajaribu kukutana nazo. Tugusie kidogo, msanii anapochelewa kuja location ni kitu gani ambacho kinakukosti sana kama producer? Tuzungumzie hapo.
Msanii anapochelewa kuja location, cha kwanza inanikosti sana muda. Yaani umepangilia kwamba leo naweza nikacheza kwamba sini takriban labda 10, lakini akichelewa unaweza kucheza sini labda 5 sawa au 4. Kwa hiyo ule muda unanyonywa sana.
Kwa hiyo inawakata sana waandaaji.
Ya.
Kwa hiyo natakiwa wasanii wao wanakuja mapema ili kuchapisha kazi chap chap.
Sahihi, natakiwa mapema.
Tuna vitu ambavyo tunasumbuka sana kwenye nchi yetu, na kikiwepo cha kutokuwa makini na utendaji wa kazi ambao wewe binafsi unakuwa unatambua kuwa sasa nataka nifanye kazi hii kwa wakati huu, kwa wakati huu. Kwa kinacho kosti kama anavyozungumza ndugu yangu hapa Swalehe ni kwamba akisimama kama producer, wasanii ndio wanakuja wanampa changamoto za kutokufika location kwa wakati. Mengi sana tumekwenda kuyasikiza kwa ndugu yangu. Mambo yote utayapata hapa hapa Sunga TV Media. Kama changamoto kwa wasanii utazipata hapa hapa, changamoto kwa maproducer utazipata hapa hapa. Industry yote yote kwa ujumla inavyoendelea, entertainment yote kwa ujumla inavyoendelea, basi utaipata hapa hapa Sunga TV. Langu jina linaitwa Emmanuel Alex, ndiye ambaye nilikuwa hosti kwa siku ya leo nikizungumza na ndugu yangu Swalehe. So tukutane kwa wakati mwingine. Nyuma ya kamera alikuwa JJJJJJ Swadi. Tukutane kwa wakati mwingine panapo majaliwa ya Muumba Ardhi Mungu.